Tutakwenda kuangalia habari ya kipofu mmoja aliyekuwa anaitwa Bartimayo. Huyu yeye alikuwa ni kipofu mwombaji, lakini nitagusia kidogo pia kwa habari ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa na shida kubwa sana ya kutokwa na damu miaka 12, shida ambayo ilimtesa sana. Lakini hawa watu wawili nitakao kwenda kuwaelezea, Bartimayo kipofu mwombaji na mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, walikutana na mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, na ambaye habari zake zinaelezwa na kutangaza katika viwanja hivi. Amen.
Amen.
Kitabu cha Marko sura ya 10 na ule mstari wa 46 mpaka wa 52, ninasoma katika jina la Yesu. Wakafika Yeriko. Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 22, Biblia inasema alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja mjumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Amen. Kitabu tulichokitazama ambacho kinaeleza habari za Bartimayo mwana wa Timayo. Huyu alikuwa ni kijana yeye ambaye alikuwa na shida ya kutoona. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema alikuwa ni kipofu. Ni shida ambayo ilimkuta tangu kuzaliwa kwake, ameteseka kwa muda mwingi huyo Bartimayo mwana wa Timayo. Biblia inasema ya kwamba huyo Bartimayo alikuwa akikaa njiani, akiomba ili apate sadaka, akiomba ili apate vitu aweze kuishi maisha yake ya kila siku. Yule kijana alikaa katika njia. Siku moja Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake, Biblia inaeleza ya kwamba Yesu na wanafunzi wake walitoka mji mmoja unaitwa Yerusalemu. Naam, walikuwa wakielekea Yerusalemu. Walipofika mji mmoja unaitwa Yeriko, ndipo walipomkuta yule kijana mtoto wa Timayo, jina lake anaitwa Bartimayo. Walimkuta njiani. Yule kijana alikuwa ni kipofu. Sikiliza nikwambie, Biblia inaeleza vizuri Kwa habari ya huyu kijana ambaye alikuwa amekutana na shida ya ukipofu, haoni, hawezi kutafuta, yeye kazi yake ni kuombaomba, haoni msaada. Maana mtu asiye na macho hawezi kufanya kazi. Mtu asiye na macho ni vigumu kujishughulisha na kazi mbalimbali. Mtu asiye na macho au yule kipofu ni shughuli sana kujihusisha na mambo ya kijamii, kujishughulisha na utafutaji. Sasa Yesu Kristo alipopita katika ule mji akamwona yule kijana, na yule kijana naye aligundua kwamba Yesu anapita. Yule Bartimayo alikuwa anajua ya kwamba Yesu ni mwanaume wa wanaume. Yule Bartimayo kipofu alijua ya kwamba Yesu Kristo anaweza mambo yote, maana alizisikia habari za Yesu Kristo, maana alisikia Yesu akifufua wafu, maana alisikia Yesu akiponya vipofu, maana alisikia habari njema walioshikana na shida za kuwaumiza, Yesu aliweza kuwasaidia. Bartimayo akasema, leo hii lazima iwe zamu yangu, na nami namwamini Yesu, nami namwamini Yesu kwa habari nilizosikia, habari za Yesu, nami nachukua nafasi ya kumwamini Yesu leo, ili na mimi leo nipate kupona, nipate kuona. Biblia inasema ya kwamba yule Bartimayo mwana wa Timayo akapaza sauti yake kumlilia Yesu. Alipaza sauti maana ana uhitaji, maana ameteseka, amesumbuliwa, ni kipofu, hajui vitu vya ulimwengu, hajui nyumba ikoje, hajui sipika ikoje, hajui mtu anafanana namna gani, kwa sababu ni kipofu tangu kuzaliwa kwake. Oh, sikiliza nikwambie, Bartimayo akasema leo na mimi sipiti. Biblia inasema ya kwamba Bartimayo akapaza sauti yake akasema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Napenda kuongeza kwamba yawezekana alitaja sifa za Yesu Kristo. Alisema, wewe umeponya vipofu, wale vipofu kama mimi. Yesu umekausha damu, Yesu umefufua. Mwana wa Daudi, naomba unirehemu.
Amen.
Yesu akasikia akasema ya kwamba wataka nikufanyie nini? Lakini kabla ya hayo, Biblia inaeleza alipokuwa akipaza sauti, ule nyomi ya watu, watu wengi wakamkataza, wakasema shh, nyamaza, nyamaza Bartimayo, usimsumbue Yesu. Yesu ana msafara wa maana, usimsumbue. Lakini sikia nikwambie, Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wote ili wawe na amani, kwa ajili ya wote ili wawe na uzima, kwa ajili ya wote wapate furaha.
Amen. Amen. Amen.
Yesu aliposikia wale makutano wanamzuia Bartimayo, Yesu akasema mwenyewe, maana yeye ndiye mwenye uzima. Yesu akasema, mwacheni, mwacheni Bartimayo aseme shida yake. Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema Bartimayo. Bartimayo akasema, mwana wa Daudi, nataka kuona, shida yangu sioni macho, nataka unisaidie. Nimesikia habari zako Yesu unaponya, nimesikia habari zako leo hii Yesu, nataka ukutane na mimi Yesu, leo hii nataka muujiza wangu Yesu, Bwana mkubwa, mwana wa Daudi, na mimi ninahitaji nipate muujiza wangu, nikasimulie ndugu zangu, nikasimulie wazazi wangu, nikasimulie mke wangu, nataka kuona. Yesu akasema, imani yako imekuponya. Jioni ya leo Yesu anahitaji umwamini wewe ili akuponye. Jioni ya leo Yesu anahitaji umwamini wewe, kwa kuwa kwake Yesu kuna uzima, kwa kuwa kwake Yesu kuna uponyaji. Yule Bartimayo akamwamini Yesu. Yesu mwanaume akatoa jibu. Yesu akasema, imani yako imekuponya Bartimayo, nataka takasika upate kuona. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nini tumesoma pale? Biblia inasema ya kwamba Bartimayo akapata kuona kwa sababu aliazimia moyoni mwake, nataka nimwone Yesu, nataka nione. Siku moja mimi nilijaribu kutafakari kwa habari ya watu wasioona, namna ambavyo wanapata shida. Oh, nikafanya testi ndogo sana, nikafanya research ndogo sana, nikajaribu tu kufumba macho yangu kwa muda mfupi. Oh, nikaona nashinda uvumilivu, uvumilivu kanishinda, nikafumbua macho, ndipo nilipojua kwamba vipofu wanateseka, ndipo nilipojua kwamba kuna mwingine ana shida tofauti na ukipofu, lakini hiyo shida imemshinda. Leo jioni hii Yesu ni Mwokozi. Leo jioni hii Yesu ni mponyaji. Leo jioni hii Yesu anaweza. Leo jioni hii Yesu anaweza akakufungua kabisa. Yesu anaweza akakuponya. Yuko Bwana wa majeshi, yuko Yesu Kristo. Yesu anaweza kutenda miujiza. Yesu anaweza kuponya vipofu. Yesu anaweza kuponya kansa. Yesu anaweza kuponya ukimwi. Yesu anaweza. Haleluya! Haleluya! Ikatalabosapa imama mandelele pasa. Ninafurahi kwa sababu niko ndani ya Yesu. Ninafurahi kwa sababu niko ndani ya Yesu. Namba moja, Bwana wangu ametuahidia uzima wa milele. Alafu akasema duniani mara mia, mara mia ni kuponywa, mara mia ni kuvuka kwenye jaribu lilonalo, mara mia ni kuvuka kwenye mateso. Yesu alisema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sikiliza nikwambie, mizigo ni dhambi. Yesu anakukaribisha akusamehe bure. Kwa nini unakataa? Kwa unajificha nyumbani? Kwa unajificha chooni? Unamkataa Yesu. Yesu anatoa mwaliko. Yesu anatoa mwaliko. Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Biblia inasema ya kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Njoo kwa Yesu leo upate raha, raha sio raha, raha sio raha, raha sio raha. Kuona ni raha ni tabu, kuona ni raha ni tabu, kuona ni raha. Angalia vile ulivyokuwa na raha, unatembea masokoni, unaenda kununua mahitaji. Hiyo ni raha, hiyo ni raha. Njoo kwa Yesu akupe raha zaidi ya kuona, akupe raha zaidi ya kuona. Tumesoma habari kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 9 kuanzia mstari wa 18. Haleluya! Haleluya! Kitabu cha Marko ile sura ya 9, Mathayo, kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 22, Biblia inatuletea mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtawala. He was a ruler katika ule mji ambao tumeusoma katika kile kitabu cha Mathayo 9 kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 22. Yule mtawala akaenda naye kwa Yesu. Alijua ya kwamba naye Yesu anawezaga mambo haya yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwake Yesu yanawezekana. Kwa nini nisiende kwa Yesu wakati anapatikana mazingira haya? Biblia inasema akaenda akamweleza Yesu, akasema hivi, Bwana Yesu, nina binti yangu ninampenda sana, amekufa, amekufa, lakini nimesikia habari za kwako ya kwamba unaweza kufufua. Akasema naomba tuende leo nyumbani kwangu ili akapate kufufuka. Yesu akasema yes, I like that thing, napenda vitu hivyo, maana nilikuja kwa ajili ya hayo. Yesu akasema twende. Sasa sikia nikwambia, akatoka yeye na wanafunzi wake. Alipokuwa akienda, kwa bahati nzuri kuna mama mmoja, yeye naye alikuwa na shida imemsumbua, Yawezekana alikwenda kwa waganga ili aondolee shida yake, lakini alishindwa. Yawezekana yule mwanamke alitembea hadi kwa madaktari katika hospitali kubwa, lakini ikashindikana. Kwa hapa Tanzania tunaweza tukasema alipita hospitali zote za rufaa ikashindikana. Yawezekana alienda hadi Muhimbili ikashindikana. Kumbe kuna matatizo yakikupata hakuna aweza kukusaidia. Kumbe kuna shida zikikukamata hakuna aweza kukutoa huko, mpaka aje mwanaume mmoja ambaye tunaeleza habari zake jioni hii ya leo. Huyo mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Listen, I want to tell you something tonight. Yeye yule mwanamke akasema ya kwamba nasikia Yesu anapita mahali hapa, nataka na mimi nikapokea muujiza wangu. Nimehuzunika miaka mingi, nimeteseka miaka mingi, miaka 12 sio miaka michache, ni miaka mingi sana. Mwanamke anatokwa na damu miaka 12, akaazimia moyoni mwake akasema, nimesikia habari za Yesu, Yesu anaweza kunisaidia, hebu niende. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu kulikuwa kuna umati, akajipenyeza penyeza, akasema moyoni mwake ya kwamba kwa sababu Mungu anaweza, kwa sababu Yesu ana nguvu, anaweza sana, hata nikiugusa tu upindo wa vazi lake ninaamini nitapona, kwa sababu huyu mwanaume hafananishwi. Ukimhitaji tu aweza kukusaidia, ukimhitaji tu aweza kukuponya, ukimhitaji tu anakuondoa kwenye shida ulio nayo. Tunamwabiri Yesu Kristo, anaweza mambo yote, yeye anaweza yote. Biblia inasema ya kwamba hakuna gumu lolote asiloliweza Bwana, mambo yote kwake ni mepesi. Akili za mwanadamu zinapofika mwisho, akija mwanaume huyo anaitwa Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zako, atakuokoa. Biblia inasema yule mwanamke akajipenyeza penyeza, akajipenyeza penyeza, akajipenyeza penyeza, jikolekti hapo kidogo, kama umati huu anapenya penya, anatafuta Yesu yuko wapi? Mara pa akagusa pindo la Yesu, muda huo huo damu ikakauka. Wakati huo huo damu ikakauka. Hakuna asiloweza Yesu, yeye anaweza mambo yote. Yesu akamsifu akasema, umefanya vyema kuja kwangu mimi ili uwe na uzima. Yesu akasema, imani yako imekuponya, umeshapona tayari. Kwa nini umepona? Kwa nini umepona? Kwa sababu umeniamini mimi Yesu. Jioni ya leo, popote ulipo, amini Yesu, mwamini Yesu, atakutoa kwenye shida, yeye atakuponya, yeye atakuinua. Kama ulidharaulika, Yesu atakuheshimisha. Hakuna asilolijua, hakuna asiloliweza, yeye anaweza yote. Kama ulikosa tumaini, Yesu ni tumaini. Condition ni moja, sharti ni moja, na hilo sharti ni jepesi sana: umwamini Yesu Kristo kama sisi wenzako tulivyomwamini Yesu. Ninampenda Yesu, anaokoa. Ninampenda Yesu, ana rehema elfu. Ninampenda Yesu, anasaidiaga watu wenye shida. Ninampenda Yesu, anaponyaga watu. Ninampenda Yesu, huwaga anahurumia. Huyu ni Yesu. Haleluya, makutano. Yesu akasema, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Nami nilipomwendea Yesu, nilipoamini moyoni mwangu, imani yangu ikaniponya, imani yangu ikaniponya. Ni imani ipi? Imani ya kuamini Yesu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme uzuri wake nisiseme? Siku moja nikiwa kule Dar es Salaam, na ndiko ninakoishi, nikapita mtaa mmoja nikiwa naelekea kazini, nikafika kwenye mgahawa mmoja, nikamkuta mama akanihudumia. Mara ghafla akaja binti yake, nikaona yule mama anamuuliza, binti yangu naendeleaje? Binti anajibu kama haelewi elewi. Nikasema, mama, mbona kama kuna shida hapa? Akasema, ni kweli mwanangu. Nikasema, nielezee. Akasema, huyu mtoto wangu anasoma Kidato cha kwanza, lakini tangia ingie shule hajiwezi kabisa. Kila anapoenda shuleni anapata kizunguzungu, halafu anaanguka, halafu kama akili inapotea hivi, anakuwa kama anaelekea kwenye uzezeta. Nikasema ni kweli mama, hata mimi naona. Akasema mwanangu, kama hutaki kuamini, hebu muulize swali jepesi tu, muulize hivi, jana umekula nini? Nikauliza kama alivyoniconvince mama yake, nikamuuliza yule binti, jana umekula nini? Akazungusha hivi kichwa, akatafuta majibu, amesahau. Kwa nini? Kwa sababu akili imepungua, akili imepungua. Shetani amemwonea, wachawi wamemwonea, wachawi wamemwonea. Nikasema mama, mimi mwenzako nimeokoka, ninalitaja jina la Yesu. Yesu Kristo ni rehema, Yesu Kristo anaweza kumsaidia huyu binti. Akarudi tena shuleni, akasema mwanangu, nisaidie kama unaweza. Nikasema siwezi mimi, huko Yesu Kristo habari zake zimeenea dunia nzima, habari zake zinahubiriwa Marekani, habari zake zinahubiriwa Indonesia, habari zake zinahubiriwa Kenya, Malaysia, Canada, South Korea, everywhere in the world. The gospel of Jesus Christ is being preached everywhere in the world. This is the name that I mentioned to you today. You will be healed and your daughter will be get healed in powerful name of Jesus. The name of Jesus is incomparable. You cannot compare the name of Jesus and the other names. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jina la Yesu libarikiwe. Ni baada ya kupata ruhusa nikamchukua yule binti nikamwombea pale, nikamwombea, nikaliitia jina la Bwana, nikasema Yesu Kristo, unaweza mambo yote, ninakuomba kwa uweza wako umponye binti huyu arudi shuleni tena, maadui zake wakawe maadui zako. Ninanunua vita hii, ninainunua kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu umponye binti huyu. Nikasema mama, amini kabisa, Yesu amemsaidia. Sio mimi naweza kumsaidia, sio mimi naweza kumponya. Yesu Kristo aliyeko ndani yangu ndiye anayefanya kazi. Baada ya maombi yale, kesho yake nikapita pale nikanywa chai. Aliponiona pale, kabla ya kunywa chai, akawaambia majirani, jamani, amekuja mchungaji, jamani, amekuja mchungaji. Wakaanza kushangaa nini kimetokea. Mwanamke yule akaanza kuwaeleza, binti yangu aliyekuwa haendi shule miezi ya kutosha sana, leo asubuhi saa 11 yeye amekuwa wa kwanza kuniamsha mimi. Akili imerudi, ufahamu umefunguka. Yesu amemsaidia, amenikuta familia yangu. Yesu ameweza kumsaidia. Ninafurahi kwa ajili ya Yesu wa mtoto huyu, wa kijana huyu. Nikasema mama, unasemaje? Akasema ndivyo ilivyo, binti yangu amepona. Nikasema kwa ni muda gani hajaenda shule? Akasema mwanangu, ni miezi mingi mingi sana. Nikasema mwamini Yesu, nikasema mwamini Yesu. Bahati mbaya zaidi akakataa. Nikasema Mwokozi ni Yesu, akikataa yeye Dodoma wataokoka, akikataa yeye Mbeya wataokoka. Dunia ni kubwa sana, hii dunia ni kubwa, injili inahubiriwa. Wewe ukikataa hapa, wenzake wanaokoka. Dunia sio Dodoma peke yake. Sikia jioni ya leo, dunia ni kubwa sana. Dunia sio Dodoma, dunia sio kisiwa cha Pemba ama Unguja, dunia sio kisiwa, dunia ni kubwa. Halafu nikuambiage, Yesu ana watu wengi shambani mwa Bwana, watenda kazi wako wengi tofauti na unavyofikiri. Wewe ukikataa kuokoka hapa, wenzako ambao wanaokoka waambie na wakikataa, Dar es Salaam mikutano inafanyika, wenzako wanaokoka. Wewe ringaringa sana, wenzako wanaokoka. Sikiliza nikwambie, hizi ni habari njema. Usikatae habari njema. Hawakatagi habari njema. Mbona ukipokea habari njema, mke wako amejifungua, unarukaruka na kuchanganyikiwa, unakwenda huku na huku kutafuta misosi. Mbona habari njema za Yesu Kristo unakataa? Ni kwa sababu umefuga misukule. Wafanyao hayo mbinguni hawaingii, mbinguni hawaingii. Lakini jioni ya leo iko rehema ya Bwana, jioni ya leo iko rehema. Hatununui kwa fedha rehema, Hatununui kwa fedha kutubu, ni bure kabisa, ni wewe na mguu wako. Mwamini Yesu babangu, popote unaposikia sauti hii, Yesu amekaribia kurudi. The kingdom of God is at hand. It is better you receive Jesus tonight. Mpokee Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninasema Yesu atafurahi kwa ajili yako. Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, amekuumba yeye. Waanzaje kumkataa? Waanzaje kumkataa? Wenzako walimkimbilia, wewe unamkataaje? Mwanamke yule aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12 alimkimbilia. Yule kiongozi wa eneo lile naye alimkimbilia, akasema, potelea pote, uwezo wangu, uwezo wangu, fedha zangu zimeshindwa kuniokoa, uongozi wangu umeshindwa kuniokoa, umeshindwa kuniokoa, kumsaidia binti yangu akafufuka, na umaarufu nilionao umeshindwa kumponya binti yangu. Potelea pote, na weka cheo pembeni, na mkimbilia Yesu. Alitambua ya kwamba Yesu ni Mungu, alitambua ya kwamba Yesu ni Mesaya, alitambua ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Jioni ya leo mpokee Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kweli umezunguka kwa waganga, umeenda hadi Indonesia, wapi huko, umeenda kutafuta waganga wenye nguvu nyingi, kwani umepoteza fedha zako halafu hujafanikiwa. Njoo kwa Yesu utafanikiwa. Unayotaka Yesu anayo, na zaidi ya yote amekuahidia uzima wa milele. Mwamini Yesu Kristo aokoe maisha yako. Mwamini Yesu Kristo akusamehe dhambi zako. Sikiliza nikwambie, dhambi unazozitenda ndio chanzo cha matatizo yote, ndio chanzo cha mke wako kutozaa, ndio chanzo cha watoto wako kutokukuheshimu. Ayayayaya, leo mwamini Yesu. Tunatangaza msamaha, ametutuma Yesu tukuletee habari njema, habari za Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anasamehe dhambi, Yesu anafufua, Yesu anafungua, Yesu ni msaada, anaweza yote. Haleluya, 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 makutano, haleluya. Haleluya! Inatosha. Hata tungelihubiri masaa 27 consecutively, kama hujataka kumwamini Yesu ni wewe. Sasa yatosha. Kwa dakika hizi chache, ninakuomba usimame mahali popote ulipo na usogee mahali hapa na ninaomba uinamishe kichwa chako na macho. Haleluya! Kwa mbali sana, funika macho yako na uinamishe kichwa chini. Yesu Kristo yuko tayari kukusaidia. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Ni aheri jioni ya leo ungesema na mimi kama yule kiongozi wa ule mji aliweka pembeni uongozi wake na nafasi yake akamkimbilia Yesu. Kwa nini mimi nione aibu? Mimi hata sio kiongozi, mimi sio hata maarufu kwenye mji ama kwenye mkoa. Kwa nini mimi nimkatae Yesu? Yule mwanamke kamkimbilia Yesu. Hizi habari ni kweli kabisa, wala sio uongo. Yesu anakupenda sana, anahitaji imani yako uielekeze kwake. Yupo tayari kukusaidia. Kama unasema, mtumishi wa Bwana, nataka na mimi nimwamini Yesu, na mimi anisifu kama alivyosifu wale, lakini pia niwe na uzima wa milele. Ninamtaka Yesu jioni ya leo. Ninaomba unyoshe tu mkono wako juu, wala usione aibu, wala usiogope. Jirani yako hautakufa naye, kila mmoja na maisha yake.
Inawezekana mkitoka hapa kila mmoja njia yake. Ninaomba kama unasema mimi nataka huyu Yesu aingie kwangu nione, inua mkono wako juu, wala usione aibu yoyote. Inua mkono wako juu. Amen. Naomba tuwasogeze mbele hao, wasogeze mbele hao.
Kama uko mahali hapa hujaokoka, funika macho yako, funika macho yako, makutano mazima, funika macho. Kama uko mahali hapa hujaokoka, hujawahi kuokoka, na unasema mtumishi wa Mungu, ninamhitaji huyu Yesu, Yesu ambaye alimsaidia kipofu akaweza kuona, nami kuna mahali siwezi nikaona, ninahitaji neema ya Yesu awe pamoja nami. Unasema namhitaji huyo Yesu, hujawahi kuokoka, uko mahali hapa, nyosha mkono wako juu. Asante. Naomba kama kuna mtu mwingine anajisikia anahitaji maombi na maombezi, akae mstari hapo nyuma. Kama kuna mtu anahitaji maombi na maombezi, akae mstari wa nyuma, na yule ambaye amekuja kuokoka naomba asogee hapa mbele. Wale ambao wanahitaji maombi na maombezi, naomba wasogee hapo nyuma yao. Funika macho yako, makutano mazima. Yesu mwema uliye hai, asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye uweza wa yote. Asante kwa sababu ya makutano haya, asante kwa ajili ya neno lako. Mtumishi wako amenena maneno haya. Asante Mungu kwa sababu ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo la hai, ninawasogeza mikononi mwako. Roho Mtakatifu mwaminifu uliye hai, asante kwa sababu neno lako ni kweli na amina. Asante Bwana kwa sababu watu wako wamesikia maneno haya. Ninaweka mikononi mwako sahihi. Roho Mtakatifu ukaendelea kupiga muhuri juu ya neno hili ambalo umelisikia katika jina la Yesu. Naomba ufuatishe maneno haya ambayo nitakuongoza. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimefanya kwa kujua au kutokujua.
Ee Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimefanya kwa kujua au kwa kutokujua.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu kwa kunisamehe, na kuanzia leo ninatangaza kuwa nimeokoka.
Asante Yesu kwa kunisamehe, na kuanzia leo ninatangaza kuwa nimeokoka.
Ee Yesu, naomba nisaidie katika jina la Yesu, amen.
Ee Yesu, naomba unisaidie katika jina la Yesu, amen.
Naomba Baba tusogee tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Nyanyua mikono yako miwili, mkutano mzima.